Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea ni Rayvanny pamoja na Fahyma. Kiukweli kila mmoja amebaki midomo wazi kutaka kujua kwamba inakuwaje, mbona hawa watu kama bado wanaendelea kutuchanganya, kwamba tunafahamu kwamba Fahyma na Rayvanny ni wazazi, wamebahatika kupata mtoto mmoja. Juzi kati Fahyma alionekana kuposti tumbo kwamba ana ujauzito, lakini baada ya kufuatilia vizuri tukagundua alikuwa akicheza ile challenge ya Duduke ya ngoma ya Simi. Kwa hiyo watu wakasema okay, kumbe si mjamzito. Lakini story ambazo zina trend siku ya jana na leo pia ndo zimeweza kushika hatamu na zikawa kubwa zaidi baada ya kufuatilia kukuta Rayvanny amemunfollow Fahyma na Fahyma amemunfollow Rayvanny, kitu ambacho baadhi ya watu wakasema kwamba kuna nini kinaendelea kati. Ni kwamba yanayosemekana kwamba ni kweli wameachana yana ukweli kiasi gani, au ni kitu gani ambacho kimeingia katika penzi la watu hawa wawili na mwisho siku mpaka watu wanafikia hatua ya mmoja kumunfollow mwenzie. Hii kitu inakuwaje? Unajua, unapomfollow mtu ni kwamba hutaki kuona baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anaviposti katika mtandao wake wa kijamii. Kitendo ambacho ukizingatia mnapokuwa wapenzi ni nadra sana kuona kwamba hutaki kuona vitu vya mpenzi wako, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hichi kitendo kimepelekea baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba wawili hawa hawako pamoja, tayari jini mkatakamba ameingia kwa mara nyingine katika penzi lao. Kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni kabisa mwaka 2019 wawili hawa waliachana, na Fahyma ndo alianza kuposti katika Instagram page yake kwamba oh, mimi sijui na mtoto tumeamua kuondoka. Zikabambwa message kwamba mimi nimeamua kuondoka sijui na nini. Rayvanny akaona isiwe kesi, aje aweze ku clear that issue kwamba Fahyma ameamua kuondoka kweli au kuna nini. Rayvanny akaandika katika Instagram page yake akasema Fahyma amekuwa akimlazimisha kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo Rayvanny akaamua kumruhusu, kama unaondoka ondoka, huwezi kunilazimisha nikufungulie duka kati mimi sina uwezo wa kuhandle duka, kusema kwamba nitakufungulia duka kwa sasa sina pesa hiyo. Kwa hiyo mwisho siku Fahyma kama ameondoka. Lakini unajua bwana, watu waliozaa wanasemaga hawaachani. Mwisho siku waliamua kurudiana. Kumbuka mwezi wa pili mwaka huu kwenye Valentine zile mambo ya kanoga, hatimaye wakarudiana na maisha ya mapenzi yakaendelea kama kawaida. Lakini sasa inasemekana tena wamebwagana, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba ni utoto. Yani mnarudiana mnaachana, kwa nini tu msije kufunga ndoa mkaamua kuishi maisha fulani ya ndoa waga na raha? Inakuwa ni nadra kuachana. Lakini watu wanasema mbona hata kwenye ndoa watu wanaachana, kwamba umesikia watu wakiwa kwenye ndoa ndo hawaachani. Kwa hiyo ni story ambayo kiukweli imetrend sana. Kila mmoja amekuwa akijiuliza kwa safari hii sababu itakuwa ni nini mpaka imepelekea wameanza kuunfollowana na wameamua kuachana kwa mara nyingine. Ingawa sababu ambayo watu wamekuwa wakizungumza sana katika mitandao ni kuhusiana na yule Nana, official Nana, ambaye kama unakumbuka tulikuletea story ya yule video vixen wa ngoma ya I Love You ya Rayvanny kwamba alijifungua, na stories zikawa zinasema kwamba yule mtoto wa Nana ni mtoto wa Rayvanny. Lakini taarifa za kuhusu Nana bwana, yule mtoto wa Nana, Nana tunaambiwa ameolewa. Nitakuja tumtafute Nana na kuna story nitakuandalia vizuri kuhusiana na story ya Nana. Lakini ambacho kwa kinasemekana ni chanzo cha Fahyma kuweza kumunfollow na kuondoka kwa Rayvanny ni hiyo story ya Nana kwamba Nana amezaa na Rayvanny, Fahyma ameamua kuondoka. Lakini watu wa karibu na Fahyma na Rayvanny wanasema wawili hawa wanaamua kuchezea akili za watu, kwamba eti watakuwa hawajaachana ila wanaamua tu kukaa kimya, sio kwamba wakirudiana au wakipatana waamue kuja kupost katika mitandao au waamue kufanya interview kuelezea. Lakini hii kitu ya kila mmoja kumunfollow mwenzie, unajua ni kama utoto. Alafu ni kitu ambacho kama kinakuwa kinashangaza watu. Yani leo hii mmeunfollowana, kesho mnakuja mnafollow tena. Huu kama utoto. Kwani ukiacha kwenye mitandao ukawa tu unamuona mtu anamposti mpenzi mwingine, unaona tu. Kwani Zari na Diamond wamekuja kufikia hatua kufanya hivyo, kublokiana mwishoni kabisa. Lakini mbona alikuwa anaona vitu ambavyo vinaendelea, huyu akimposti King Bae huyu anaona, huyu akimposti huyu anaona, vitu vya kawaida sana mpaka mwanze kuunfollowana. Watu wanasema utoto bwana. Sawa, kama kweli hamjaachana mmeachana, lakini hizi mambo acheni, hazina maana. Lakini wengine wanasema ni kiki. Sasa wache tuone itakuwaje. Tunajaribu kumtafuta Fahyma Rayvanny, tukimpata tutafanya na interview tuweze kujua ukweli uko wapi. Ni kwamba ni kweli wameachana kabisa au ndo hizo kiki ambazo tunaambiwa, utajua kupitia YouTube channel yetu.
Mashamsham Shamira kamkabili kimwana kamkam 12 alfajiri akashambesha nyota cheo chake kikubwa cha mapenzi kamjaza kamchuta kamshika pabaya natahadharishwa simu za usiku punguza mtahadharishwa penzi lao watapunguza amegusa akumbuki hata lako jina.
Hapo tunauza sauti tu.
Shamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina,
Hapo tunauza sauti tu.
na ni mashamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina,
Hapo tunauza sauti tu.
na ni mashamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina,
Hapo tunauza sauti tu.
na ni mashamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina,
Hapo tunauza sauti tu.
na ni mashamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina,
Hapo tunauza sauti tu.
na ni mashamsham Shamira kamkabili, kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, natahadharishwa simu za usiku punguza, mtatarisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbuki hata lako jina.
Hapo tunauza sauti tu.